Kipo chini, yani kipo mfumo gani?
Kaka, hichi kiatu kipo katikati, mwenyewe kinanichanganya ni cha kwangu, lakini nitafanyaje? Ndo mambo ya fashion.
Sawa.
Kaka.
Sasa mimi nafikiri tuanze direct sana.
Yeah.
Wakati unakuja hapa masaa kadhaa ulisali moja lililopita, nimeona post ambayo inamhusisha Marioo. Tanzania inafanya vizuri sana lakini Kenya kijiji hana.
Ni kweli.
Sijajua tuiweke vipi sawa hili ili washabiki wake walielewe.
Actually sijasema kwa ubaya, sababu Marioo ni mwanangu, afu mimi namkubali sana. So sio Kenya tu, nje ya Tanzania hana zile numbers ambazo alitakiwa kuwa nazo, kwa sababu Marioo ana talent kubwa sana, inabidi talent imlipe, na ili kumlipa ni lazima yeye aongeze promotion kwenye kazi zake. Kama mimi hapa ninavyofanya promotion kwenye kazi zangu, ndio maana sasa hivi na show Rwanda, na show Burundi, na show Kenya, na show Uganda, na show South Africa, na show all over the world, because baada ya huu mwezi na show UK, na show France, so many places. Lakini yote ni kwa sababu tu the way ninavyo perform, the way ninavyoenda kwa hao watu kwenye the way nilivyotengeneza ile marketing strategy yangu ndio inanifanya mimi niendelee kupata show nyingi na kubwa. So ni hili sio Marioo tu, ni wasanii wengi sana ambao wana hii weakness ya kwamba kuwa wakubwa tu hapa Bongo, lakini nje hawafanyi vizuri. Na hii pia sio wasanii tu wa Tanzania, hata wa Kenya, hata wasanii wa Rwanda, hata wasanii wa Burundi. Ndio maana sisi hapa hatuwajui, kwa sababu they don't know how to sell themselves outside their countries. Na hiyo ndo sababu kubwa.
Kwa hiyo tuko sahihi, round ndio ile ile ya tu ya wasanii watatu. Kiba, Platnumz, Harmonize.
Hapana, sababu labda kwa miaka ya nyuma, kwa sasa hivi numbers zinazidi na wasanii wengi ni wazuri na ni wakubwa na wanafanya vizuri kwenye hizi platform za music na kila kitu. So namba 1, namba 2, namba 3 naweza nikawaacha hao hao ambao mmewataja kwa sifa zenu ambazo nyinyi mmeziona, which is ni malijendi, ni wakubwa, lakini tuna generation nyingine inayokuwa, so lazima tuikuze nayo ifikie kwenye ile klasi ya kama hao ambao tunavyowapa hii namba 3. Yeah.
Unazunguka sana DJ ALLYB.
Vipi?
Juzi tu tumekuona ulikuwa kwa Burundi, unasema nao sana watu kule.
Yeah.
Lifestyle ya kule pia kishabiki na kimuziki ni tofauti sana. Kule lifestyle ya Tanzania kwenye muziki, burudani ipi huwa wanaikubali sana? Bongo Flava, mapiano, singeli.
Yaani mziki ambao wanausikiliza kule ni ule ambao tunausikiliza sisi. Unajua tuna kitu kimoja ambacho watu hawakifahamu. Ile miziki ambayo unakuta iko namba 1, 2, 3 kwenye YouTube, ujue hizo zinasikilizwa almost all over the world. Kwa hiyo wanasikiliza miziki ambayo zile zinazo trend huku Bongo. Shida tu ni kwamba hakuna mkazo wa kuendeleza kusikiliza kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ikitokea msanii akienda kufanya media tour, let's say Burundi au Rwanda, impact inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu the more wanavyoendelea kusikiza muziki yako, ndio the more wanavyoendelea kukujua, na ndio the more wanavyoendelea kujua lugha ya Tanzania, na ndio the more unavyowapa nafasi nyingine ya wasanii. Jaribu na huyu mwingine na huyu mwingine na mwingine, unajikuta wote tumekuwa wakubwa. Yeah.
Sema tangu mwaka miaka inavyozidi kwenda Tanzania tunafanya poa sana. Sasa hivi all over, kila ukipita town iko Komasava.
Ni kweli.
Tulipotoka kufanya interview kidogo patikana kwa kuna sintofahamu, Jason Derulo sisi ndo tulimpush. Mablaza aliteleza au kweli Tanzania tulimpush Jason Derulo?
Kiukweli Jason Derulo ana numbers sana, lakini kwa namna moja ama nyingine kila mtu ana jicho la kibiashara kwenye kitu chake. Inawezekana bingwa aliona ukubwa wa hicho kitu, ndio maana yeye mwenyewe akaamua kuinvest kwa Jason Derulo. Kila mtu ana nia na nzuri kwenye biashara yake. Kwa hiyo tusiwe watu wa kujaji sana, tuangalie ile ngoma imefika wapi sasa hivi, namba zake zimekuwaje, imeingiza mtonyo kiasi gani. Nafikiri hiyo itakuwa imekaa kwenye engo nzuri.
Sawa. Sidhani kama mashabiki pia walikuwa wanakosea kufananisha. Leo ilitoka ya Marioo asubuhi, usiku wake ikaja ikatokea Simba Platnumz. Watakuwa wanashikanisha mambo ya kitalii, quality na nini. Maoni yako DJ ALLYB?
Mimi kwa maoni yangu bana, hiyo ndo game inavyotakiwa iwe. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa wakubwa na ukubwa lazima tutengenezane, uwe sisi kwa sisi ndo uende nje. Kwa hiyo kwenye game tunahitaji competition na tunahitaji, ilitakiwa na pale Alikiba achie video, yani mvurugano wa kutosha. Alafu kitu kimoja ambacho watu hawajui ni kwamba unajua ni vipi, ukishasikiliza Komasava ikiisha ni dakika hizo, siku ina dakika ngapi?
Ni siku
Kwa ukiamua kusikiliza kwa siku ngoma utasikiliza ngoma ngapi? Kwa tusiwe watu wa kujaji, sometimes tufanye na mahesabu kidogo, kwa sababu tunahitaji game ichangamke. Game kuchangamsha lazima kuwe na Marioo, kuwe na Diamond, kuwe na Harmonize, kuwe na Alikiba, kuwe na Jay Melody. Mwisho wa siku tutoe product nzuri ambayo itatutangaza Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Haipingiki wewe timu yako Yanga sana. Na siku yenu kushakuta na wasanii wote na mwavuta mnaye Harmonize, Platnumz na nani.
Ni kweli.
Unawishi tokee stage ya Yanga Day huku Simba huko Harmonize stage moja. DJ upo nyuma bana.
Ni kweli na wish hivyo, lakini sema haiwezekani kwa sababu itakuwa mpambano ni mkali kaka. Maana unaweza ukapiga nyimbo hawa wa Yanga wakapenda, wa Simba wasipende, kwa hiyo kukaa bu kumeshangiliwa. Kwa hiyo itakuwa ni mchanganyiko tu. At the end of the day it's better tu iwe hivi hivi.
Hivi kwa nini umesema haitotokea?
Kwa sababu kuna ushindani mkubwa sana kwenye
Vilabu viwili.
sasa unajua hapo kidogo mvutano ni mkali. Mimi naomba hiyo engo hiyo tuiachane nayo wazee, kwa sababu mwisho wa siku tutachoma.
Si ndio? Tafuta hela mpaka watu waseme wanavyomiliki sio vya kwako.
Ni kweli.
Sema wako.
Na hii hapa unajua ni kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua mwanangu, mpaka wewe uniambie la mwanangu umependeza, ni mzigo umesababisha hiyo. Ukiangalia mpira ambao nimekuja nao hapa ni mzigo umesababisha hiyo. Lakini nyie wenyewe ni vijana hapa mmenyanyua makamera, at the end of the day wote mnataka mzigo au vipi wazee?
Si ndio?
So at the end of the day ni kuzingatia misingi ya kazi, heshimu kazi, jua hii nafasi huyu ni nani, mheshimu ambaye amekupa kazi, na hakikisha yule ambaye amekupa kazi umedeliver. Yaani ambaye amekupa kazi wewe hapo umedeliver kiasi kwamba anakushukuru ili akupe kazi nyingine na nyingine. Kwa sababu at the end of the day bro, kuna ule muda unafikia ni wewe versus wewe. Lazima ulipe kodi ya nyumba, lazima ununue mafuta ya gari, lazima wewe mwenyewe upoe. Hivyo vitu vyote haviwezi kufanikiwa kama wewe hapo sio mtu ambaye umejitoa kwenye kitu chako, umejitoa kutaka kufanikiwa. That's it my brother.
Sawa sawa. Utakuwa unaungana vyema sana. Tunamalizia na Billnass, wimbo ambao amemshirikisha Jay Melody huu Valentine sio issue kwetu, si ni siku tu.
Yeah, kabisa.
Naona hapo kwa t-shirt yako na CD, to my love, happy Valentine.
Sogeza pembeni baba. Huyu ni Mama Simba.
Natoka mwezi wa 7.
Ni kweli Mama Simba alinipa zawadi hii t-shirt siku ya Valentine Day. Nilikuwa naitafutia siku maalum ili nikutane na waandishi wa habari wa Mbeya muone ili mjue kabisa mimi napendwa.
Okay.
Jamani imeisha. Au vipi wazee?
Si ndio? So, sahihi
Nimekosea kaka? Na
uko sawa.
kabisa.
basi ama na mwanangu.
Sawa bwana, big time bro.
Ni wa bless kiaina.
Ndio.
Si ndio?
Au vipi? Mtagana.
Haina noma.
Au vipi?
Haina noma.
Swali inaisha.
Kinyamwenza kisha unawapa na wenzako.
Nimefika hivi.
Tunashukuru sana.
Ah, poa nangu nashukuru sana.
Sawa.